Lakini pia kwa namna ya pekee napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Rais Jakaya Mrisho Kikwete, Rais mstaafu, pamoja na uongozi wote wa Benki Kuu uliobuni mradi huu, kwa sababu nakumbuka wakati nikiwa waziri wa ujenzi ndio shughuli ya uwekaji jiwe la msingi wa jengo hili ulifanyika na ulifanywa na rais mstaafu, na ilikuwa ni eneo hili hili, na mimi nilishuhudia katika uwekaji wa jiwe la msingi. Sikutegemea kama nitakuja kulifungua. Kwa hiyo kupata nafasi hii ya mimi kunipa nafasi ya kuja kulifungua, nataka nimshukuru sana Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, kwa sababu saa nyingine sisi wanasiasa, unapokikuta kitu kimefikia mahali fulani, unataka ukibebee wewe sifa kwamba nimekifanya wewe. Hiki ndugu zangu kimefanywa na Jakaya Mrisho Kikwete, naomba tumshangilie. Alianza nacho, mimi nimekuja kumalizia malizia. Kwa hiyo Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete ameturahisishia hii kazi. Nina uhakika Mheshimiwa Gavana alipoenda kuomba mradi huu, aliyetoa kibali cha kwanza ni Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete. Lakini nichukue nafasi kuwashukuru sana uongozi wa mkoa na watendaji wote wa wizara zote, wizara ya ardhi, manispaa, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, kwa kukubali kwao kutoa eneo hili. Wasingetoa hili eneo, inawezekana leo hili jengo lisingekuwepo, na inawezekana lingekuwepo, labda lingekuwa halijakamilika, na inawezekana kama lingekamilika, labda lingekuwa sio hapa, lakini inawezekana gharama ingekuwa kubwa sana, kwa sababu gharama ya kwanza ya kujenga jengo hili ilikuwa bilioni 32, lakini limemalizwa kwa bilioni 31, pamoja na makorokoro yote yaliyoko kuanzia chini. Lakini uzuri mwingine ni kwamba aliyeshiriki kujenga jengo hili ni kandarasi mzalendo. Kwa hiyo hii inadhihirisha kwamba Watanzania tunaweza. Kandarasi mzalendo ndiye akafanya kazi hii, lakini kama alivyoeleza Mheshimiwa Gavana wa BOT, alisema waliofunga mitambo hii ni wafanyakazi wa BOT wazalendo. Hongereni sana. Kwa hiyo kwa vyovyote tumeokoa fedha nyingi. Kwa hiyo Mheshimiwa Gavana, mimi nakushukuru sana, nakushukuru sana kwa hili, mmesimamia vizuri jengo lenyewe, tukiliangalia ni la raha tu. Kwa hiyo najua hata kazi zetu zikikaa huko hazitaharibika. Kwa hiyo niwapongeze sana. Lakini Mheshimiwa Gavana na Wizara ya Fedha, napenda pia niwapongeze kwa jambo lingine. Ninawapongeza kwa jinsi ambavyo mmeweza kusimamia uchumi wa Tanzania kuwa stable na kuendelea kukua. Nina uhakika gavana pamoja na manaibu gavana na watendaji wote wa BOT mnakaa usiku na mchana mkifikiria ni namna gani mtaufanya uchumi wa Tanzania uendelee kwenda mbele. Msingepiga bongo zenu, inawezekana tungekuwa tumeingia kwenye mkumbo wa nchi nyingi ambazo uchumi wao hauendi sawasawa. Uchumi wetu umeendelea kupanda. Katika mwaka mmoja uliopita uchumi wa nchi yetu ulikuwa unakuwa kwa asilimia 6.9 mpaka Fanya Tanzania ni miongoni mwa nchi tano katika Afrika ambao uchumi wake unakuwa vizuri. Lakini katika nchi tano hizo sisi Tanzania ni wa pili baada ya Cote d'Ivoire. Kwa hiyo ukiwa darasani kati ya wanafunzi wote ukawa wa pili, siku hiyo hata mzazi ukimwambia nimekuwa wa pili, maana yake amekuzidi mmoja tu. Ungekuwa wa pili anayekufuata nyuma, hiyo ingekuwa mbaya, lakini unapokuwa wa pili kutoka namba moja, ni lazima tujipongeze na tushangilie wote kwa kazi nzuri zinazofanywa na wenzetu. Lakini pia hata inflation imeendelea, wazungu wanasema kuwa single digit, ilikuwa kwenye 4.5 kutokana na hali ya ukame ukame kidogo imefika around 5, bado ni single digit kwa sababu iliteremka kutoka 7% hadi 4.5% na sasa asilimia kama 5, na sasa hivi vyakula tena vimeanza kupatikana kwa wingi, kwa vyovyote itashuka. Kwa hiyo nawapongeza uamuzi wa kuhakikisha kwamba uchumi wetu unakwenda vizuri, ndicho kinachonifanya mimi niwapongeze. Lakini uamuzi wa kuamua kujenga tawi hapa la Benki Kuu nacho nawapongeza sana, kwa sababu mmejenga kwenye eneo ambalo linajulikana kama Mtwara Development Corridor, na kwa sasa hivi kila mmoja anafahamu kwa namna gani Mtwara kweli kunaenda mbio katika maendeleo. Waziri umeelezea hapa mambo mengi yanayofanywa, ni mengi yatakuja, na mimi nataka kuwahakikishia ndugu zangu wa Mtwara, kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, ukweli ni kwamba sasa Mtwara mchele, na serikali ninayoiongoza nataka Mtwara iongoze katika uchumi. Kwenye miaka ya nyuma, mfanyakazi hata ulipokuwa ukipangwa Mtwara ulikuwa unajiuliza, kwa sababu hata kufika Mtwara ilikuwa ni kazi, ulihitaji uzalendo kweli kuja Mtwara. Lakini sasa hivi Mtwara wanakimbilia, kwa sababu hata barabara lile ambalo lilikuwa linajifunga kwa miezi 6 sasa linajifungua si kwa miezi 6 tu, lakini hata usiku wa manane liko wazi. Unaweza ukaamua ukatoka Mtwara lunch ukala Dar es Salaam, dina ukaja ukala Mtwara. Lakini hata magari mengine yanayotoka Songea yanapitia pale Mnazi Mmoja, ambao ni eneo la huku kusini. Leo tumeweka jiwe la msingi la ujenzi mpya wa bandari kwa gharama ya bilioni 137, lakini kuna viwanda vingi ambavyo vitajengwa ambavyo vitatumia hizi hydrocarbon materials, ethane na methane kwa ajili ya viwanda vya mbolea na mengine mengi. Nina uhakika sasa Mtwara ni eneo pekee ambalo litachangia kwa kiasi kikubwa katika maendeleo ya wanamtwara, lakini pia katika maendeleo ya Watanzania wote. Kwa hiyo BOT, jamani, nawapongeza, endeleeni kuchapa kazi, msiwe na wasiwasi, serikali iko pamoja na ninyi. Endeleeni kuyabana mabenki ili yaendelee kushusha interest, na ninyi mjibane kidogo, msiendelee kufanya biashara sana kwa treasury bills na mabenki, ili kusudi fedha nyingi ibaki serikalini kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania. Hicho ndicho tunakitaka. Ninajua hilo hamshangilia kwa sababu linawahusu, lakini mshangilie tu kwa sababu linahusu Watanzania wengi ambao ninyi ndio mnawasimamia katika maendeleo yao, kwa sababu Benki Kuu ndio moderator, Benki Kuu ndio msimamizi wa mabenki yote, Benki Kuu ndio msimamizi wa uchumi.
Benki Kuu ikilegeza kamba kidogo, uchumi utadorora. Kwa hiyo ndio maana nawapongeza, lakini katika kuwapongeza hapo ndio maana nawaongezea hiyo catalyst ya kuweza kujibana zaidi na nini katika kuhakikisha haya mnayasimamia. Ninampongeza gavana kwa juhudi kubwa unazochukua katika kuyabana mabenki ambayo siku zote yamekuwa yakifanya negative, ikiwa na ile benki ya mnaita benki gani, nimeshaisahau na kusahau kwa sababu ilikuwa inatupa hasara, inaitwa Twiga. Ni benki ya serikali lakini mmeidhibiti vizuri. Nataka spidi hii iendelee hivyo hivyo. Nataka yale mabenki ambayo yanafanya mambo ya ovyo kwa ajili ya kuipa hasara serikali, najua unafahamu, ikiwa pamoja na benki fulani ambayo ilishiriki katika money laundering, baadaye mkawapiga faini, pamoja na kwamba hiyo faini walilipa, lakini faini hiyo ilikuwa ndogo. Lakini kwa sababu wewe ndio unaamua faini ipo kiasi gani, naomba siku nyingine malaika wasiwe wanakufuatafuata sana, huu unatoa faini kubwa sana za kuwatoa fundisho kwa hawa watu. Na faini ambayo ni nzuri zaidi ni pamoja na kufunga biashara zao, ili wanapofika hapa wawe wanajua wamekuja kufanya kazi, si kuja kuiba. Nasema gavana kwa uwazi kabisa, ni vyema kukawa na mabenki machache ambayo yanafuata maadili ya Kitanzania yaliyokuja kwa dhana ya kufanya biashara badala ya kuwa na mabenki mengi ambayo yana lengo la kuwaibia Watanzania. Ile benki ilifanya kitu cha aibu sana, na nafikiri muendelee kuichunguza, lakini myachunguze na mabenki mengine ambayo yana tabia za namna hiyo. Mabenki ambayo ninyi ndio mnayasimamia yakasimamie uadilifu wa kibenki, yasiwe chanzo cha wizi ndani ya taifa hili. Kwa sasa hivi tuna mabenki nafikiri 56. Ni kitu kizuri kwa sababu biashara ya benki inayo muhimu katika uchumi, lakini ni lazima tuwe na mabenki ambayo yana integrity ya kufanya kazi. Kwa hiyo gavana pamoja na naibu gavana mmesimamia uchumi vizuri, lakini mko wapole kidogo. Mjaribu kunywa betri ile ya ukali ukali kidogo ilisaidie kuwanyosha hawa, na angalau siku nyingine ni furahi nikisikia mabenki mawili matatu matano hata 10 yamefungiwa na yanachunguzwa kabisa katika nchi hii. Unajua kurejista ni kitu kizuri, lakini kudelete nacho ni kitu kizuri. Na ndio maana hata Mungu alituumba, lakini siku nyingine pia tunakufa. Kwa hiyo hata na mabenki unaporejista ni vizuri siku nyingine una delete, unaliweka ile neno D ili kusudi nidhamu ya kweli iweze kusimama katika banking system. Mheshimiwa Waziri, lingine na najua pia gavana anafahamu, ninaomba pia mnisimamie swala katika bureau de change. Eneo hili nalo limekuwa ni eneo ambalo sio zuri sana, linasemwa semwa sana, na mtu akitaka kuiba au kutorosha fedha zake au kufanya chochote cha ovyo ovyo, mara nyingine wamekuwa wakitumia bureau de change. Lakini hata katika masuala ya madawa ya kulevya, baadhi ya bureau de change zimezungumzwa zungumzwa. Ninaliomba katika eneo lingine ambalo nalo natakiwa kulisimamia vizuri ni hilo, ili hela na fedha zilizo salama ndizo Kutumika katika nchi yetu badala ya kuwa na fedha zenye uchafuchafu wa ajabu ajabu. Tunahitaji pesa, lakini tunahitaji pesa zilizo clean kwa ajili ya manufaa ya Watanzania. Kwa ndugu zangu Wanamtwara, sasa tuna benki kuu. Wapo ambao hawakuamini kwamba benki kuu kweli ya kanda yote ijengwe Mtwara, haiwezekani. Wanasema uongo. Benki kuu iko hapa na ninyi mmeiona. Sasa itumike katika kuwapa motisha wanamtwara kufanya biashara. Mpaka sasa hivi kuna matawi zaidi ya 10 yamefunguliwa ya benki. Wamefanya hivyo kwa sababu sasa wana uhakika wa kufanya transaction zao za fedha badala ya kuwa na gharama kubwa ya kusafirisha kutoka Dar es Salaam na mahali pengine. Sasa pesa ziko hapa na ziko salama. Kwa hiyo Wanamtwara, mjipange kufanya biashara. Tunataka wafanyabiashara, wakulima, wavuvi na wenye viwanda waje wawekeze hapa Mtwara. Ni mahali safi kwa kufanya biashara, na hilo ndio lengo letu la serikali. Kwa hiyo niwaombe uongozi wa mkoa wa Mtwara uhamasishe wawekezaji wengi wakuja kuwekeza hapa Mtwara kwa ajili ya faida ya Wanamtwara, lakini kwa ajili ya Watanzania wote. Mtwara sasa tuko kila kitu, tuna bandari nzuri, mnaweza hata mkajenga mahoteli makubwa. Mtwara imezungukwa na madini yana gesi na kadhalika. Nina uhakika tukitumia nafasi hii ya eneo la Mtwara kama lilivyo, linaweza likatoa changamoto kubwa katika maendeleo yetu. Kwa ndugu zangu wafanyakazi wa BOT, jamani, fanyeni kazi, tunawapenda, tunatambua kazi zenu mnazozifanya ni nzuri, hazina wasiwasi wowote. Endeleeni kuongoza katika uchumi wa nchi yetu. Kweli msiwe na wasiwasi. Na kwako gavana, naendelea tena kukupongeza, chapeni kazi, na manaibu gavana, fanyeni kazi, tuko pamoja na ninyi. Kwa waziri, endelea kusimamia wizara hii, tule tudogo tudogo tule tudosari tumalize, na ikiwezekana hili swala la interest muweze kulicontrol ili interest isiwe kubwa sana kwa mabenki. Na hilo gavana, ukikaa vizuri na wataalamu wako mnaweza mkalicontrol ili kusudi wananchi wengi wawe involved katika kukopa pesa kwenye mabenki yetu. Ndugu zangu, baada ya kusema haya, kuwashukuru nimewashukuru, niwatakie tu kazi njema ndugu zangu wa BOT.